في هذه الصورة التي إنسانية أننا ندرك جيدا معنى الأسير.
Wapiganaji wa kundi la Hamas wanaendelea na utekelezaji wa makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano na serikali ya Israel ambayo yalifikiwa Januari 19 mwaka huu. Katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, wameshuhudiwa mateka zaidi ya 20 wakiachiwa kutoka mikononi mwa kundi la Hamas eneo la Gaza, huku wafungwa wa Kipalestina waliokuwa wanashikiliwa kwenye magereza ya Israel nao wakiachiwa na kuungana na familia zao. Katika makubaliano hayo, wafungwa zaidi ya 600 wameshaachiwa hadi sasa. Sasa leo Jumatatu Februari 17, 2025 zinatimia siku 500 tangu kuanza kwa vita hiyo kati ya Hamas dhidi ya Jeshi la Ulinzi la Israel IDF. Pia zinatimia siku 500 tangu Hamas wafanye shambulizi la kushtukiza la tarehe 7 Oktoba 2023 kusini mwa Israel. Usitishaji wa mapigano katika Ukanda wa Gaza umedumu kwa karibu mwezi mmoja sasa. Hata hivyo, awamu ya sasa ya makubaliano haya inatarajiwa kumalizika mapema Machi na haijulikani iwapo pande zote husika zitayarefusha, zitaanza mazungumzo ya usitishaji wa mapigano wa kudumu au zitarejea vitani. Hapa nimekusogezea baadhi ya takwimu zinazoonyesha kiwango cha vifo na uharibifu. Vyanzo vya takwimu hizi ni pamoja na serikali ya Israel, Wizara ya Afya ya Gaza na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Kwa kuanza, naanza na watu waliouawa nchini Israel katika shambulizi la Hamas la tarehe 7 Oktoba 2023 ni takribani watu 1200. Mateka waliotekwa na kupelekwa eneo la Gaza nchini Palestina siku hiyo walikuwa 251. Kwa upande wa mateka waliobaki Gaza hadi sasa ni 73, wakiwemo watatu waliotekwa kabla ya tarehe 7 2023. Mateka wanaoaminika kufariki wakiwa Gaza ni 36, akiwemo mmoja aliyetekwa kabla ya tarehe 7 Oktoba 2023. Wapalestina waliouawa eneo la Gaza ni zaidi ya 48,200. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Afya ya Gaza. Takwimu hizo hazitofautishi kati ya wapiganaji na raia, lakini wizara inasema zaidi ya nusu ya waliokufa ni wanawake na watoto. Wapalestina waliouawa Gaza ni zaidi ya 111,600. Wanajeshi wa Israel waliouawa tangu tarehe 7 Oktoba 2023 ni 846. Kwa upande wa roketi zilizovurumishwa kuelekea Israeli kutoka Gaza tangu Oktoba 7, 2023 ni roketi zaidi ya 10,000. Asilimia ya watu wa Gaza waliohama makazi yao ni takribani asilimia 90, ambapo Gaza kama Gaza inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 3. Wapalestina waliovuka kuelekea kaskazini mwa Gaza tangu kuanza kwa usitishwaji wa mapigano hayo hadi sasa ni 586,000. Waisraeli waliopoteza makazi yao kutokana na mashambulizi kutoka Gaza na Hezbollah nchini Lebanon kwa kiwango cha juu ni zaidi ya watu 75,500. Nyumba zilizoathirika na kuharibiwa vibaya eneo la Gaza ni takriban makazi 245,000. Barabara kuu zilizoathirika au kuharibiwa eneo la Gaza ni zaidi ya asilimia 90 ya barabara zote zilizokuwepo eneo hilo. Vituo vya afya vilivyoathirika ama kuharibiwa eneo la Gaza kutokana na mashambulizi ya Israeli eneo hilo ni zaidi ya asilimia 84 na takriban vituo asilimia 16 pekee ndivyo vimesalia, lakini hata hivyo havina uwezo wa kutoa huduma ya afya kwa wakazi wa eneo hilo. Kwa ufupi ndio hivyo, hizo ndizo takwimu zinazoonyesha uharibifu uliotokea kwenye maisha ya watu, miundombinu, lakini pia hali ya nzima ya eneo la Gaza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.